Mambo yafuatayo. Kwanza, tumkaribishe mgeni rasmi baada ya maelezo yako aweze kuhitimisha sherehe zile. Pili, aweze kupokea lile gawio, na tatu, aweze kutoa hotuba yake. Karibu sana.
Tumeshikilia, heri tujiulize.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko meza kuu na watambua kwa heshima zenu, mawaziri wenzangu pamoja na watendaji wa serikali wote tuliopo hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, namuona naibu katibu mkuu wa CCM pamoja na kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, viongozi wa sekta binafsi, nimemwona dada yangu, na nitambue wote tuliopo ukumbini na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa ni kushukuru wewe binafsi pamoja na shughuli na majukumu mengi ulionayo ya ujenzi wa taifa letu, umekubali kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii ya kihistoria na ya kitaifa, kwani kiasi cha gawio linalokwenda kupokelewa leo ni kikubwa kuwahi kutolewa na taasisi za fedha kwa serikali. Natambua dhamira ulionayo ya kuhakikisha uchumi wa taifa unazidi kuwa imara kwa sekta ya fedha ikiongeza chachu katika ukuaji wake. Leo upo hapa nasi si tu kwa kutambua mchango wa NMB kwenye hii, lakini ni kuthibitisha umuhimu wa tasnia nzima ya fedha katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. NMB ni benki ya wananchi. Mheshimiwa Rais, namaanisha benki ya Watanzania, wananchi wa Tanzania. Binafsi nilipotoka kijijini, akaunti ya kwanza kuifungua na mimi kusema nina akaunti ya benki ilikuwa ya NMB. Na hata sasa ninapokuwa jimboni nikiwaambia wapiga kura tukutane pale benki, tunakuwa tunamaanisha NMB. Benki ya NMB ni benki ambayo imeweka mizizi katika nchi yetu na imeunganika na wananchi wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita unayoiongoza chini ya uongozi wako shupavu imeendelea na mageuzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya fedha ambayo kutokana na mazingira wezeshi unayoyaweka inazidi kushamiri. Hili linathibitishwa na wenzetu wa NMB kwa gawio hili la leo ambalo ulipaji mkubwa wa kodi, ajira na uwekezaji ambao wamefanya katika robo karne sasa kupitia huduma wezeshi na jumuishi tumeyaona haya leo. Na Mheshimiwa Rais, katika bajeti ya serikali yako ya mwaka huu ambayo tuliwasilisha juzi, umeweka takriban trilioni 1 ambayo inakwenda kwenye kukuza sekta binafsi. Hii ina maana kubwa sana kwamba hata wale waliokuwa na mikopo chechefu watakwenda kulipa katika sekta hii ya mabenki. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tunaipongeza benki ya NMB kwa mafanikio makubwa walioipata katika miaka hii 25, na wamekuwa wakiunga mkono juhudi za serikali katika kuendelea kuwa kinara wa ubunifu wa huduma na bidhaa bora pamoja na utengenezaji wa faida kubwa inayowezesha kutoa gawio kwa wanahisa. Kiuchumi, huu ndio utaratibu wa kisasa wa kuendesha uchumi. Na Mheshimiwa Rais, TR ametuonyesha kidogo historia hapa ambayo inaonyesha kwamba wakati benki inataka kufanyiwa maboresho haya, Kulikuwepo mpaka hata vimaandamano vidogo vidogo, bodi yenyewe pia ikikataa, na wote wanaofanya waliokuwa wanalisukuma ili wakionekana si wazalendo, kwa dhana ile ile ya jambo likifanywa na serikali kuonekana ndio limefanyika kizalendo zaidi. Lakini dhana ya uendeshaji wa uchumi wa kisasa inapingana na dhana hizo za kuona kila jambo likifanywa na serikali kwa 100% hata kama limefanywa bila ufanisi, kwamba huo ndio uzalendo. Ongezeko la vijana wa Kitanzania wanaohitaji ajira, ongezeko la mahitaji ya kibajeti yanahitaji sekta binafsi kukua na inahitaji ufanisi katika utendaji wa mambo yetu. Kwa lugha ya vijana, mzigo wa NMB wa zaidi ya bilioni 45 ni hela ndefu ambayo itatumika katika utekelezaji wa bajeti ya serikali. Nilipokuwa naisikia pale nikaona tunaenda kuanza mwaka wa fedha vizuri. Katika suala la uwajibikaji kwa jamii, benki ya NMB imekuwa na mfano wa kuigwa. Kwa taarifa nilizonazo, kwa katika bajeti ambayo wametenga katika uwajibikaji wa jamii inazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka, na wametenga kiasi cha shilingi bilioni 6.2 ikihudumia maeneo muhimu ambayo ni kipaumbele cha serikali yako Mheshimiwa Rais, ikiwemo elimu, tumeona pale madawati, afya tumeona, pamoja na kukabiliana na changamoto za tabia nchi kwa maendeleo endelevu. Na Mheshimiwa Rais, kipekee kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha, nimpongeze sana mtendaji mkuu dada yangu Ruth Zaipuna kwa kuwa amekuwa wa kwanza Mtanzania kuaminiwa katika benki hii. Na si tu kuaminiwa, kazi inaonekana. Hongera sana dada yangu, na kwa sababu nimemwona katibu mkuu Jingo hapa, sisi kule Iramba tunasema Iramba Ngulu. Hongera sana dada yetu, unatuwakilisha vyema. Na Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya machache, shughuli hii ya leo ni yako, shughuli ya kihistoria. Umma huu ulioko hapa na Watanzania wanatamani kusikia neno lako. Nitumie fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kukuomba upokee gawio la serikali kwa mwaka 2022 kutoka benki ya NMB na baadaye utoe neno. Na nimepewa mwongozo kwamba utaanza kwanza kusema machache na baadaye utahitimisha kwa kupokea gawio. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba sasa useme na hadhira hii. Asante sana.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Piga makofi na vigelegele.
Oh, kazi iendelee.
NMB oye!
Kazi iendelee. Kazi iendelee. Harambee, harambee mama, harambee.
Tanzania oye! Haya, asante. Naomba tuketi sasa.
Nakushukuru MC. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar ndugu yetu Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu